Wa soka kutoka kaskazini mwa Afrika, Al Ahly, ambao wako hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi ya African Football League, mechi ambayo itachezwa siku ya kesho kwa maana Oktoba 20 saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na kikosi tayari kama unakitazama kikiwa na benchi la ufundi wakianza na dua kama ilivyo taratibu kwenye vikosi vyote ambavyo wakati wanaanza kufanya mazoezi. Ni kufahamisha kwamba uwanja uko bora bora kabisa na umefanya marekebisho makubwa kama ambavyo unatazama, kuna LED display kubwa, lakini pia nyasi ziko sawia kabisa. Ukiangalia pia hata majukwaa yamependeza, yako vizuri sana, kwa marekebisho makubwa sana. Upande wa kule pia screen yetu ambayo ilikuwa inatusumbua kwenye ile G1 imerekebishwa pia, iko vizuri sana. Viti vile kuanzia green hivi vya blue, lakini pia hata orange hivi viko vizuri sana. So kimsingi ni mechi ambayo ina mvuto mkubwa sana. Nje ya Al Ahly kucheza na Simba, si mara yao ya kwanza kufika katika ardhi hii au katika uwanja huu, na hawapati matokeo mazuri sana akiwa hapa. Wao mara nyingi wamekuwa wakitumia sana uwanja nyumbani, lakini kufahamisha kwamba ni mechi ya ufunguzi wa African Football League. Kwa mara ya kwanza mashindano haya yanaanzishwa barani Afrika, ambapo awali ilikuwa ni Super League na baadaye wakaibadilisha na kuwa African Football League. So uzinduzi unafanyika Tanzania. Vigogo nane pekee barani Afrika wakiwemo wao Al Ahly, Wydad Casablanca, wako pia TP Englebert Mazembe kutoka pale Congo, wamo pia Simba mnyama Lunyasa ambaye amefika robo finali mara kadhaa, yumo pia kwenye hii African Football League na akiwakilisha vizuri Afrika Mashariki na Kati, kwa maana Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya ndo mwakilishi pekee kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa upande wa zoni ya kwetu huku chini, basi kuna Mamelodi Sundowns namo pia kwenye hii African Football League. Namo kikosi kipo hicho. Ni kufahamisha kwamba Al Ahly moja ya kikosi bora kabisa, kikosi chenye gharama kubwa, yani usajili wao ni mkubwa kabisa, yani moja ya vikosi ghali sana barani Afrika. Basi Al Ahly ni wachezaji ambao wanacheza vizuri na wamekuwa na vitu vizuri sana. Msimu ambao umepita Al Ahly shughuli kwa pevu sana kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kama nakumbuka walikumbana na kikosi cha Ibenge, alimanusura shughuli iwawe pevu, lakini wakafuzu na wakasogea mbele, wakaja kucheza na baadaye wakaja kufuzu na kuweza kufika mbele zaidi. Wachezaji wakiwa vizuri sana, wanafahamu, wana historia katika uwanja huu wa Mkapa, nini ambacho walishawahi kukutana nacho hapa wakicheza na mnyama Simba kwenye hii klabu bingwa, lakini this time ni African Football League. Naam, hilo ndio benchi la ufundi. Wakati tunaendelea kutazama kile mazoezi ambayo yanaendelea, nikupitishe kwenye benchi la ufundi, huku mambo yamekuwa mazuri kabisa. Sehemu za kukaa wachezaji na benchi la ufundi zima limebadilishwa kwa maboresho makubwa sana, na hawa ambao naona wenzetu wana mili kidogo mirefu kidogo, tofauti kidogo na sisi, wana mili mikubwa ambayo imeshiba vizuri sana. Hawa ndo hao sasa tizi linaendelea kwa ajili ya kuandaa mchezo huu, mchezo ambao unaenda kuweka rekodi yake pekee mnyama baada ya kucheza wiki hii. Tunategemea pia wiki lijalo ataelekea kule Misri kwa ajili ya kucheza nao, kwa maana mchezo wa marudiano, na wakianza katika hatua ya robo fainali katika hii michuano ya African Football League ambayo imeanzisha msimu huu. Simba kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Naam, kama unavyoweza kutizama ni mazoezi yakiendelea ya Al Ahly ya kule Egypt. Mazoezi yanazidi kuendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona ni mazoezi ya nguvu kweli. Goli limeanguka bwana. Goli limeanguka. Tazama pesa tao wanachokisema. Tazama pesa tao. Anasema vizuri sana, pesa nzuri. Wameangusha goli hapa.
Mchezaji wa Al Ahly. Baada ya goli kuanguka sasa naona viongozi wa Al Ahly, benchi la ufundi limekuja lizuia goli. Mazoezi ya wachezaji kina Pestau Ayu Dieng yalikuwa makali ama magumu zaidi, ama alikuwa na nguvu zaidi ya goli.
Mwarabu kiatoke tuingize huko. Wewe zungu. Naingiza huko na huko. Mtazamaji wa Lux TV, hawa ndio klabu ya Al Ahly wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kumbukwe Al Ahly wamekuja Tanzania mara mbili na mara zote wamekuwa wakipoteza wakicheza dhidi ya Simba, lakini siku ya kesho utakuwa ni mchezo mwingine ambao utachezwa katika mashindano mapya dhidi ya Simba, na hayo mashindano ni mapya kabisa ambayo yanafahamika kwa jina la African Football League, ambao siku ya kesho viongozi mbalimbali watakuwepo pale wakishuhudia ufunguzi kabisa wa mashindano haya.